Ya umwilisho wa Bwana wetu Yesu Kristo, sherehe ya Noeli. Kumbusha kwamba tuwe na maneno mawili. Kwanza, shukrani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ufunuo wa nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, Bwana wetu Yesu Kristo, kuwa mtu kama sisi, alafu kutunyanyua kutoka hali yetu ambayo ilisababishwa na makosa ya watu wa mwanzo, kutufanya watoto wa Mungu. Tunaendelea kumshukuru kwa kutufanya kuwa wafuasi wake, kuwa wana kanisa, na kwa njia ya ubatizo ushirika kamili katika uhai wa maisha mapya ya kuwa Kristo na wana wa Mungu. Pili, tunamshukuru kwa upande wa maisha yetu kuona kwamba mwaka tuliona unaanza, alafu tukaruhusiwa kuona mwaka unakamilika. Kwa hiyo kwa upande wa kiroho tunapaswa kumshukuru Mungu na kuendelea kumshukuru, na atuweze tukahesabu ni vitu gani ambavyo ametukirimia neema maridhawa kuwa tulivyo, alafu na kuendelea kuwa tulivyo. Kila mmoja wetu nafikiri anaweza kuwa na items mbalimbali za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu tunaomba. Maombi ni sehemu pia ya mwanadamu, sehemu pia ya Mkristo, ni sehemu pia ya wafuasi wa Kristo, kwamba si kwamba kile ambacho tunacho hakitoshi, lakini tunaomba atuongezee, kwa sababu tunakuwa upande wa imani, tunakuwa upande wa mwili, tunakuwa upande wa matarajio, na tunaomba atukirimie nguvu, afya, tuendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu huku tuzingatia neema ya kuwa na damu na wafuasi wa Kristo, lakini pia kuendelea kujenga kanisa la Mungu ambalo linaonekana kuwa moja, takatifu na Katoliki la mitume. Mama Kanisa kwa siku ya leo anatuambia tuzingatie umuhimu wa Bikira Maria, mama wa Yesu, mama wa Mungu. Katika malumbano ya teolojia, wanateolojia wa Konstantinopo akiwemo askofu mkuu Petro kwa wakati ule Nestorius alihubiri kama tunavyohubiri kwa mfano siku ya leo kwamba Bikira Maria ni mama wa Kristo. Na kwa mama Kristo, wapendwa katika Kristo, na maana yeye aliona upande wa wanadamu. Kama sote tuna mama yetu, tuna wazazi wetu. Kwa hiyo unaweza kusema mimi natoka kwa mama, kwa baba, ukoo wangu ni huu, babu yangu ni huu na kadhalika, lakini Mungu hakuona kwamba upo. Nestorius. Mama Kanisa wa Mtaguso wa Konstantinopo akamwambia, Mheshimiwa Askofu Mkuu, hapo umetosheka, umekutoa. Kristo sio tu mwana wa Mungu, lakini pia ni Kristo Mungu mtu, na Bikira Maria aliyeshiriki katika umwilisho wake si tu mama wa yule aliyemzaa kama mwanadamu, alizaa mtu mzima ambaye ni Mungu mtu, kwa hiyo na yeye ni mama wa Mungu. Maneno mawili mtakutana nayo katika msamiati wa teolojia, Christotokos, mama wa Kristo, kitu ambacho kinaleta utata, lakini hasa Theotokos, Bikira Maria ni Mama wa Mungu, sherehe ambayo tunaadhimisha leo Januari mosi 2024. Kwa hiyo tunapomtaja Bikira Maria tuna confess kwamba ni imani yetu msingi kwamba huyu aliyeteuliwa na Mwenyezi Mungu kushiriki katika historia ya wokovu na kwa njia ya nguvu za Roho Mtakatifu kuchukua mimba, waja alikuwa na mama mlinzi, baba mlinzi Yosefu, lakini kwa nguvu za Roho Mtakatifu akamzaa Kristo mwana wa Mungu, na hivyo si upande wa Kristo tu, lakini alimzaa mwana wa Mungu na yeye ni mama wa Mungu. Ndiyo kiini cha sherehe ya leo. Kwa wengine labda wanaona ugumu, kuona ugumu, wapendwa katika Kristo, masuala ya imani ndio msingi wa kuamini kwetu, kwamba kile tunachoamini sio chepesi kueleweka katika lugha ya binadamu. Kwa hiyo kukaa kama mysterious na mystery ndio na kuimarisha sisi kwamba imani yetu ndivyo hivyo. Alafu unamwomba Mwenyezi Mungu, unamwomba Mtakatifu msimamizi wako akusaidie kuamini, ama unamwomba Mwenyezi Mungu akuongezee chembe ya imani kusudi upate kuamini. Lakini kwa kuongezea ile chembe ya imani haina maana kwamba utaelewa undani wa misingi yetu ya imani, mafumbo ya imani, kama yeye mwenyewe ambaye anatufunulia imani yetu kwamba itakuwa wazi. Kwa hiyo tutakuwa na ugumu, lakini ugumu ule ule ni sehemu ya kuamini, sehemu ya imani yetu. Kwa hiyo tunaposherehekea Maria Mtakatifu Mama wa Mungu, tuzingatie ugumu wa kuelewa kama wenzetu wa Konstantinopo, lakini na sisi tuombe mwanga wa imani, tukubali, alafu tuendelee kuamini, na pale ambapo tutakuwa na mashaka, tuombe atuimarishe katika imani yetu kwamba Kristo kwa nguvu za Roho Mtakatifu alitunga mimba katika tumbo la Bikira Maria kama Mungu mtu, na hivyo yeye aliyemzaa ni mama wa Mungu. Shukrani zetu zinaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuamini. Nakumbuka imani, wapendwa katika Kristo, ni zawadi kutoka kwa Mungu, sio nguvu ya akili zetu, sio nguvu za uelewa wa Thomas Aquinas, hakuna. Ni mwanga kidogo ambao tunakirimiwa, na ule mwanga kidogo unatuangazia tuweze kuelewa, kuamini na kuendelea kama waumini mpaka pale tutakapofunuliwa ufunuo kamili kule mbinguni mbele ya Mwenyezi Mungu, Utatu Mtakatifu na malaika wake kule mbinguni. Kwa hiyo jukumu letu kwa leo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezeshwa kusherehekea sherehe ya leo, kuwezeshwa kuamini kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu, halafu atuongoze katika tarehe ya kwanza ya mwaka mpaka pale tutakapoelekea kumaliza mwaka huu na kuendelea. Pia tunaomba kwa sababu hatuwezi kuacha kuomba, kuomba nguvu za imani, kuomba. Tunaomba tuimarike katika imani yetu kwa njia iwe Maisha ya kitawa ama kukamilisha programu ya seminari kuwa padre na kadhalika. Kwa hiyo na sisi tunapoanza mwaka mpya, wapendwa katika Kristo, kama vile tunavyokwenda kwenye mafungo ya kila mwaka, wale ambao wanafanya hivyo, unakwenda na kalenda yako ya mfungo au mafungo yaliyopita, unaangalia, lakini vile kuna viwili ulifanya, lakini hiyo ina maana kwamba kufanya kitu. Kwa hiyo na sisi tunapomaliza mwaka huu, unamshukuru kwa kile kidogo ambacho unakiona umekamilisha, alafu tunaomba atusaidie kukamilisha vitu vingine, na vitu hivyo, wapendwa katika Kristo, visiwe vingi. Kimoja labda utimilifu ama upendo ama huruma ama kuwa mwaminifu kwa hiki na kile, yawe maisha ya nyumbani, yawe malezi ya watoto, yawe majukumu ya kufundisha na kuelekeza wanafunzi, ama wanafunzi kuwa watiifu kwa walimu wao na wazazi wao. Hayo yote unayaweka mbele ya sahani ya maombi, na maombi yasiwe mengi, kwa sababu utashindwa kukamilisha yote hayo na ukata tamaa kama Mwenyezi Mungu hakupendi. Basi uchague kimoja, umwekee pale altareni madhabahuni, alafu umwombe akusaidie kukamilisha mwaka huu tangu Januari 2024 mpaka 31 Desemba 2024. Teolojia ya mwaka ni kalenda ya kawaida. Kuna sherehe mbalimbali ambazo zinatukumbusha kwamba tu katika kukua na kuelekea mahali fulani, alafu kukumbuka kwamba kila siku ina maana ya ukuaji wa kimwili, ukuaji wa kiroho, ukuaji wa kifalsafa, na kila siku kuna maana yake. Ndio maana tunakumbushwa kusali, tunakumbushwa kuhudhuria misa takatifu kila Jumapili, tunakumbushwa kuwaheshimu wazazi wetu, tunakumbushwa kuwa waaminifu katika kazi zetu ambazo tunazifanya kwa upande wa serikali, kwa upande wa chuo, kwa upande wa familia. Haya yote yanajenga dhana nzima kwamba tu katika process ya ukuaji na kuelekea utimilifu. Utimilifu hasa sio tu wa kiroho tu, lakini pia na kimwili, na kujenga mwili fumbo wa Kristo ambao unaonekana kama tunavyoonekana hapa, alafu mwingine hauonekani kwa sababu ni spiritual dimension, spiritual realm ya maisha yetu ya Kikristo. Tunawaombea wale ambao hawana fursa ya kusali mwaka mzima, labda mwaka mzima 2023 hawakupata hata fursa ya kuja kanisani, kwa kanisa liko hapa, lakini anapita tu kama jengo na kadhalika. Kwa hiyo na wewe unahitaji sala, na uongofu hauji siku moja, utakuja kwa kusali, utakuja kwa mateso, utakuja kujitesa sisi wenyewe na kuwa na nia nyofu. Nia nyofu, unaomba bila masharti. Namwambia Mwenyezi Mungu, mimi naomba mvua, la sivyo wewe omba, omba mvua, usimwambie mvua inyeshe Jumatatu. Hakuna. Usimwambie naomba mvua, tunaotesha mahindi yetu Jumamosi, tutakuomba mvua inyeshe Jumatatu. Hakuna. Wewe fanya kazi huko, omba, wakati mwafaka yeye atakukirimia kile unachoomba. Nakumbuka Mwenyezi Mungu yuko katika umilele, hayuko katika kalenda ya Kalenda, alafu mwaka mzima wa masomo, kuona hatua ambazo tumefanya na tunatarajia kuzifanya mpaka tufikie pale ambapo malengo yetu inatuelekeza, alafu kuwa walimu, kuwa madaktari, kuwa wahudumu wa serikali, kuwa wahudumu wa kanisa na kadhalika. Kwa hiyo wewe weka kila kitu madhabahuni, endelea kumshukuru huku wewe ukifanya kazi na kutumia kile ambacho Mwenyezi Mungu amekukirimia, alafu umwachie yeye muda mwafaka, tarehe yeye anajua atakukirimia kile unachoomba. Kama upati kile leo, utakipata kesho, kesho kutwa, ama mtona mtondogoo. Tuwaombee wale ambao hawajui neno Kristo. Utasema labda yule akuhusu. Tuwaombee na wenyewe neno Kristo, jina Kristo liwe na maana katika maisha yao, na si kwamba watakuwa wafuasi kama sisi ambao tumekwisha batizwa kwa maji na Roho Mtakatifu, lakini wanaweza wakawa Wakristo kwa kutamani, alafu baadaye wakapata wokovu ambao sote tunatamani kupata kwa ajili ya kuwa Wakristo. Tuombee wale ambao pia wanaishi katika maisha magumu na wengi ambao labda rejimu zao za utawala waruhusu mtu kusali hadharani kama tulivyojumuika leo kusali. Wewe utasema haikuhusu, lakini kwa sababu mwili fumbo wa Kristo kuna members ambao hawaonekani na labda wanahitaji sala zetu, tuwaombee na wenyewe wapate neema ya kuishi, kusali na kuelekea utimilifu kama sisi tunavyofanya. Tuwaombee watoto wetu matakwa yao yatimilike. Tuwaombee wale ambao labda hatuwafahamu na wenyewe waongoke mnyonge. Kwa hiyo unapoadhimisha mwaka mpya, wapendwa katika Kristo, tunakumbuka mengi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, alafu kuna mengi ya kuomba, na kuomba anatuambia bisha hodi, hakuna kuogopa kusema utamsumbua Mwenyezi Mungu, hakuna. Wewe omba tu, omba, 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 bisha, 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 utapata kile ambacho unakiomba, licha ya kutokuwa labda na nia nyofu, lakini yeye atafanya nia yako iwe nyofu, alafu akutimie kile unachokiomba, alafu uendelee kutafuta utimilifu wa akili, wa mipango, alafu hatimaye kukamilisha utakatifu. Bikira Maria, mama wa Mungu, mama wa kanisa, mama yetu, atuombee. Tunaomba aweke maombi yetu kwenye tray ama sahani kubwa, ayapeleke juu mbinguni kwa mwanaye, mwanaye ayabariki, alafu atumwagie yale maombi yetu tunayoomba, alafu tuendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu, sio tu kwa leo, kwa sherehe ya kumaliza mwaka uliopita ama kuanza mwaka, lakini tuendelee tukimshukuru kutwa kucha mpaka pale tutakapokuwa naye kule mbinguni, tukiwa na utakatifu, tukiimba